Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Lifuatalo ni tangazo. Haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
Da.
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana. Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine ambayo bila shaka nimemwalika mmoja katika wageni muhimu mno ambao bila shaka watakuwa na tija, lakini pia watakuwa na ubora zaidi katika kile ambacho utakwenda kukisikia. Na mgeni wangu kwa jina lake anaitwa Sheikh Muhammad Ali Mayunga, ambaye bila shaka leo tunaye katika kipindi chetu hichi ambacho bila shaka ni kipindi adhimu, ni kipindi adimu, lakini pia kutaka wewe mwenye akili timamu na mwenye masikio ya kusikia uweze kutufata vizuri ili kuweza kujua yaliyomo ndani ya kipindi chetu hichi. Kumbuka, ambaye mgeni wangu niko naye ni Sheikh Muhammad Ali Mayunga. Bila shaka tutakwenda kuangazia na tutakwenda kujua mengi ambayo bila shaka hapo ulipo unakwenda kusema sasa nakwenda kuimarika kiafya, lakini pia kiakili na kiutendaji kwa ujumla wake. Ndugu yangu Sheikh Muhammad Ali, bwana, karibu sana katika studio zetu hizi na nakualika rasmi kwamba tunakwenda kuungana na watazamaji na wasikilizaji wetu, lakini awali nimekutambulisha kwa majina, lakini langu kubwa ni kutaka wewe uje utueleze.
Asante sana. Naam. Ndio. Inshallah. Ndio. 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 Ndio.
Naona kuna kitu kiko mbele yangu katika meza yangu, mimi naona tu, na kama naona ambavyo pia mtazamaji na mfuatiliaji naye anaona kama ninavyoona mimi, lakini huenda wangependa kujua hichi kilichopo mbele yetu ni nini, kina nguvu gani, kina utendaji gani, na hasa kinahusika katika masala gani kwa ujumla wake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Inshallah.
Ambapo hapo sasa wewe utalipasua ili jipu ambalo huenda wengi tunatamani kulijua limejawa na nini ndani yake.
Ndio. Inshallah. Inshallah.
Nikwambie karibu sana Sheikh Muhammad Ali.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii kupata nafasi hii kuja kukieleza hichi kitu
Naam.
kwa sababu watu wanahangaika sana katika hii dunia, maradhi ni mengi lakini suluhisho lilikuwa halijapatikana.
Sahih.
Nashukuru inshallah leo nipo hapa Kuja kueleza kwamba suluhisho ya yale maradhi ambayo yaliyoshindikanika, suluhisho ni hili hapa, liko mbele yetu, liko mbele yetu hapa.
Naam. Ala. Sawa.
Yale maradhi ambayo watu wameyakatia tamaa, yale ambayo mtu akiumwa anasema mimi kesho nakufa, mimi leo nakufa, ila suluhisho liko mbele yetu hapa.
Sawa.
Na hii dawa nashukuru Mwenyezi Mungu, kwa mikono yangu, kwa akili yangu, nimeshatibia watu karibia hata 20 wanafika hayo maradhi ambayo yameshindikanika, na inshallah na Mwenyezi Mungu amejalia wamepona na wapo tunao. Nashukuru sana hilo. Kwa hiyo ilikuwa tu bado hatujapata wasaa wa kuitangaza kama hivi na kuijulisha mbele za watu, lakini nashukuru Mungu leo wasaa tushaupata. Basi tunalizungumza kwamba jambo
Bwana Shekhe Muhammad Ali, tumepata suluhisho la maradhi yaliyosadikika kushindikanwa hasa katika duru za kidaktari, lakini pia na duru za kijamii.
ndio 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 ndio
Tunasema kwamba tunaye mkombozi ambaye ametufikia na sasa rasmi, manake tunarejesha tena furaha, faraja, lakini pia kuwapa tena moyo wale waliovunjika mioyo yao katika maradhi waliokuwa nayo, hasa yaliyoshindikana.
ndio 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 ndio
Nazungumza yaliyoshindikana, tuzingatie neno yaliyoshindikana, kwa sababu neno yaliyoshindikana yako mengi, lakini katika hayo yaliyoshindikana, hayo mengi kwa ujumla wake ndio hayo yanayozungumzwa kwamba mkombozi wake ni hii dawa ambayo haipo kwenye majaribio tena, ipo tayari kwenye utendaji wa moja kwa moja.
shindikana, ndio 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 ni hii, ndio kwa moja inshallah, ndio
Hivyo ni fursa kipekee tu ya wewe kuweza kujua ni kwa namna gani unaweza tu ukapata fursa ya kuyasambaratisha hayo maradhi ambayo yaliyosadikika kushindikana kiduru za kidaktari, lakini pia na hata kijamii, baadhi ya watu wameshafika wakaamini kwa maradhi hayo hayatibiki tena.
ndio yaliyoshindikika kushindikana, naam, haibiki tena,
Mimi napenda kuuliza kidogo ili tupate wanatufuatilia wapate uchambuzi kidogo.
ndio ndio
Ni kwa namna gani hii dawa yetu hii mtu anaweza kujua kwamba tumeona ipo ni kachupa, lakini ina mandhari mazuri.
ndio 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 ndio
Kwa namna gani mtu labda akiipata anaweza katika hali ya namna gani?
ndio
Mfano labda mtu atamani kuilamba kidogo au kuitumia katika matumizi yake, katika taratibu zake, inakuwa katika hali ya namna gani hasa anapo katika matumizi yake?
ndio ndio. Hii dawa ni dawa ya maajabu kidogo. Hii dawa sio chungu, yani tuseme ukiila ni ya baridi sana, sio tamu, yani iko kati kwa kati, imebalance.
Sio chungu, sio tamu, imebalance.
Yani hata ukisema sasa hivi uilambe hapa, yani ladha yake ni nzuri sana, na ukiilamba hapa, yani inaanza kufanya kazi sasa hivi, yani mabadiliko ya mwili utaanza kuyaona na tayari pale pale, ehe, mabadiliko yake.
Ala. Yani ni kuanza na tayari. Ala. Kwa hivyo sasa nataka sasa nikupashe ndugu yangu kwamba manake kuna maradhi ambayo tunasadikika tayari tuseme ni kama jamii na dunia imeikuma maradhi hayo, lakini suluhisho lao bado natumia dawa za kubabaisha au dawa za kukisia kisia au dawa ambazo zinawapa nafuu tu baadhi ya nyakati.
Ndio, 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 sawa sawa, ndio, sawa sawa,
Sasa ni kwa namna gani ambayo unaweza kusema unaweza kuizungumzia katika utendaji wake na katika kumaliza maradhi hayo kwa ujumla wake?
ndio. Hii dawa naithibitisha kwa hayo maradhi ambayo yaliyoshindikanika, suluhisho ni hii dawa. Nathibitisha kabisa kabisa kwamba yale maradhi yaliyoshindikanika tiba yake ni hii.
Okay, katika maradhi yaliyoshindikana yapo ambayo yanaweza kusemwa na mengine yanakuwa kwa kasi kidogo kuyazungumza.
Ndio, ndio, niko kakasi kuzungumza. Ndio, ndio,
Sasa katika haya ambayo yenye ukakasi kidogo haya, naomba tu yabaki hivyo yenye ukakasi wake, ila ufumbuzi wake utapata mpaka katika mawasiliano ndio utapata ufumbuzi wa moja kwa moja.
ndio, ndio, sawa sawa, mawasiliano sahihi kabisa, ndio,
Lakini basi mimi nimwambie ambaye tufuatilia, huyu bwana ni Shekhe Muhammad Ali Mayunga.
ndio, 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 naam,
Yeye bwana akaja na suluhisho la maradhi yaliyoshindikana, yale ambayo ni ukakasi sana kuyasema na yale ambayo yanasemekanwa lakini yamekuwa ni changamoto kuyamaliza.
ndio, naam, ndio, ndio, ndio,
Suluhisho kwa 100% tutasema hii inafanya kazi hizo.
100, 100, naam,
Sasa swali la msingi likaja, inatumika kwa muda gani?
ndio.
Labda mtu akiipata sasa kwa muda gani inaweza kuwa imemaliza tatizo kwa ujumla wake?
Hii inatumika kwa muda wa mwezi mmoja, Siku 30 tu.
Siku 30 tu.
Pale utakapomaliza tu siku 30 unakwenda kupima, na kuanzia pale wewe tena unakuwa basi hilo yamekwisha hilo tatizo, na sio yamekwisha unakaa mwezi mmoja yanarudi tena, yamekwisha mpaka pale uhai wako Mwenyezi Mungu atakapochukua.
Maradhi yamekwisha kabisa. Allahu Akbar.
Naam.
Ndugu yangu, mimi nisichakate mengi ambayo yanaweza kufanya ukatoka katika malengo, lakini mimi nikwambie, nakusisitizia, zingatia kwamba hii dawa hii ni ile ambayo inayopambana na maradhi yaliyosadikika kushindikanwa, na kwa 100% haibahatishi, isipokuwa inafanya kile kilicho sahihi na kumaliza kabisa.
Ndio. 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 Yaliyoshindika kushindika. Naam. Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri haichukui muda mrefu sana, ni muda takribani wa siku 30 tu.
Hapana. Sini tu.
Zingatia neno siku 30 tu, basi unaweza kuondosha kabisa maradhi yale ambayo yana ukakasi kuyazungumza na yale ambayo yanaweza kuzungumzika, lakini yaliyo ni sugu na akasadiki kwamba hayana matibabu yake, ila haya ndiyo matibabu husika ameweza kumaliza tatizo lako.
30 tu. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kubwa ni wewe tu kuwasiliana nasi kwa namba ambazo utakazozipata hapa, na kisha baada ya hapo moja kwa moja tunaweza tukasaidiana katika hatua zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi kabla ya kumaliza kipindi chetu, kwanza ningependa Sheikh hapa angetaja namba yake ya simu, halafu pia zingine watazipata zikiwa katika chaneli yetu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Basi wakati huu nadhani ungetoa namba ya simu.
Inshallah. Mimi namba yangu ni 0786 52 33 09.
Bwana, hiyo ndo namba yake ambayo unaweza kumpigia moja kwa moja, atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa namna gani unaweza ukaipata dawa yako hii.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia bila kusahau, unaweza pia ukatumia mawasiliano mengine unayoyaona hapo, ukasikiliza, ukashauriwa na ukapewa mwongozo taratibu namna gani sasa utapata fursa kwa yale maradhi yaliyoshindikana tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo hayo ambayo tunataka tuende kuwadhihirishie umma na jamii kwamba inawezekana.
Naam.
Habari ya kukata tamaa hakuna hiyo.
Hakuna tena.
Habari ya maradhi kwamba hayatibiki hakuna hiyo.
Hakuna tena.
Fursa ni kuipata tu dawa yako hii, na mawasiliano kama unavyoona hapo ndio mawasiliano husika ambayo unaweza kupata na kukupa matokeo yaliyo bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Warahmatullahi.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa.